Shoga yangu, madela ya kazi gani sasa?
Usijali, nimevaa nguo nyingine ndani.
Kweli?
Ndio.
Hebu vua shoga yangu. Yaani hapo ushanipagawisha. Yaani ndio maana nakukubali mambo yako. Unajua nikishakuwa nimeshachanganyikiwa hapa. Hapa akipindua atakuwa mwenda wazimu.
Kweli?
Twende. Fotin. We Fotin. Sasa mbona mbio mbio?
Mamdogo, hii mida yangu ya kwenda mishemishe unajua.
Ile swala letu imefikia.
Mamdogo, najua unanitakia mema, lakini bado sijapata mwanamke mzuri wa kumuoa.
Unajua Fotin haupo serious.
Sipo serious kivipi?
Yaani nakuona haupo serious na hili jambo. Wewe upo na mambo yako tu mbio mbio tu.
Unajua mamdogo, afu unanihitaji wakati mimi naenda kwenye mishe zangu, wewe ndo unaniita. Na kati ulikuwa una nafasi ya kuniita tuzungumze ndani. Kweli? Juu kama hivi Sio kwamba halina muhimu.
Kwa hiyo halina muhimu.
Juu kama hivi kweli tunaanza kuongea mambo serious kama hayo. Tutaongea wakati mwingine, sio mida hii mimi na mishemishe zangu.
Tuliongea sasa hivi tulimaliza.
Wewe unataka kulazimisha sasa. Unataka kulazimisha kabisa?
Tuliongea tumalize.
Haya, sema.
Queen. Queen. Umemwona huyu binti?
Namuona.
Sasa ingieni ndani. Mkayaongee mmalize. Swala la mipango ya ndoa ianze.
Wow. She's beautiful. So beautiful. Mamdogo, unajua kuchagua vitu vizuri ambapo vijana wengi tunapenda, ikiwemo mimi. Lakini huyu sijampenda. Sijampenda.
Hivi wewe una akili timamu? Una akili timamu Fotin? Hebu muangalie huyu binti. Muangalie vizuri. Ana matatizo gani? Kama shepu anayo, sura binti wa watu anayo, hana hata chunusi. Kitu gani unachotaka wewe?
Mamdogo, najua unanitakia mema na najua kabisa unatamani nitengeneze familia yangu. Bila shaka unajua mapenzi ni hisia. Kwa muonekano Queen ni binti mzuri, mrembo, pia na shepu nzuri. Ila siwezi kusahau uzuri wa ukakasi ndani kipande cha mti. Shepu sio kipimo halisi cha taswira ya upendo. Mimi simpendi mwanamke kwa sababu ana shepu nzuri, mrembo, kaenda hewani. Je, siku shepu lake litaondoka, sitompenda tena? Je, akapatwa na maradhi, urembo wake ukadondoka, sitompenda tena? Mimi simpendi mwanamke kwa sababu ya kitu fulani kutoka kwake. Nampenda kwa sababu nampenda. Sina sababu ya kumpenda. Zaidi ya hapo nikilazimisha, ugomvi na malumbano ndani ya nyumba itakuwa ni kila siku. Queen, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa hatua ya kwanza, kwa mwanaume yeyote rijali akikuona, lazima akutamani, haswa kwa tamaa ya kingono. Hisia zangu hazijawa huru juu yako. Samahani sana, sijakupenda.
Nakupenda kweli. Moyo wangu unaumia juu yako. Unataka nifanye nini ili ujue nakupenda? Naomba unielewe, usiniache tafadhali. Mimi nakupenda toka moyoni, moyo wangu unaumia sana. Siwezi kuishi bila wewe. Naomba unielewe tafadhali.
Queen, mimi ni mwanaume ambaye sipendi kuona chozi la mwanamke likidondoka. Mimi ni mwanaume ambaye sipendi kuona huzuni ya mwanamke, haswa huzuni inayosababishwa na mimi. Ila Queen, usikimbie ukweli huu. Hisia zangu hazijawa huru juu yako. Kubaliana na ukweli huu. Sijakupenda, samahani sana, sijakupenda.
Please, naomba unielewe. Siwezi kuishi bila wewe. Naumia sana mimi. Naumia.
Queen.
Nakupenda kweli, naomba unielewe. Siwezi kuishi bila wewe.
Queen, nimezungumza mengi sana. Sijakupenda, zaidi hapo nitakunyanyasa. Sipendi kumnyanyasa mwanamke kwenye mahusiano. Unanielewa? Sipendi.